Ndio, katika siku ya leo tutasoma namna gani una search Google. Tunataka uwe kama advance, usearch ukiwa umebobea. Najua kuna wengine watajiuliza, kwani kusearch si rahisi tu, kila mtu anaweza kusearch. Mwaka 2021 kuna bwana mmoja alituma CV yake kwenye kampuni moja kubwa ambayo ilikuwa inahitaji wafanyakazi, na kama ada, kampuni kubwa ili ikuite kwenye interview ukafanya usaili, lazima kwanza iridhike na vile ulivyojaza CV yako. Unajua huyu bwana aliwapika wenzie nini? Katika upande wa skills aliandika googling, yani ana uwezo mkubwa wa kusearch Google. CV ilipomfika HR, yeye mwenyewe alijiuliza, googling? Kwani kuna uwezo maalum unahusu kusearch Google? Sasa kwa nini ameandika googling? Lazima tufanye naye usaili huyu mtu, na sisi njoo tusome. Somo kama tulivyosema, tunazungumzia namna gani unaweza ukasearch kisomi Google. Wewe ni advanced sasa hivi, na hii channel lengo letu uwe more than a professional, na tunaelekea. Kikawaida mtu akija hapa anaandika search anaondoka, lakini haujui kuwa kuna vitu ukipewa vitakusaidia kusearch kiwepesi zaidi. Leo tunakupa hizo skill katika upande wa kusearch. Kwanza kabisa tunaanza na kitu kinaitwa quick answer. Ndio nini? Kuna maswali ya haraka ambayo unaweza ukauliza ukaiuliza Google ikakujibu ndani ya sekunde pasina haja ya kutafuta tovuti mbalimbali au website au kushusha application. Kwa mfano, nikikwambia bei ya shilingi au bei ya kuchange shilingi ya Tanzania kuipeleka kwenye dola mpaka hivi sasa ni shilingi ngapi? Huwezi kuniambia. Au dola moja kwa Tanzania ni shilingi ngapi? Utaanza kufikiria application, lakini mbona unaenda mbali sana? Google inaweza kufanya kazi hiyo. Njoo tuangalie. Tutaanza na quick answer ambapo unauliza swali unajibiwa moja kwa moja. Okay, mimi nataka nichange pesa. Nataka nijue dola moja sasa na shilingi ngapi Tanzania. Nitaandika USD to TZS. Nikibonyeza enter, Google automatically itaniletea masuala ya uchange pesa. Ataniambia kwa sasa hivi dola moja ya Marekani sasa na shilingi 2326 na senti kadhaa, yani senti zero, hamna senti. Hivyo hivyo una change. Mimi niko zangu Egypt, nataka nifike Egypt, maana yake nitakuja tu hapa nita change nchi inayoelekea. Yani kwa mfano ilikuwa ni Tanzania, naweza nikasema bwana nataka iwe Egypt. Kwa nakuja hapa nitafuta Egypt, automatically nitapata paundi hiyo kwa sasa hivi ni shilingi ngapi? Ataniambia sasa hivi dola moja ni sawa na paundi 18.27. Hii ni quick answer. Chingine ni nini? Haujawahi kufanya kazi customer care. Customer care kuna sheria. Unapompigia mtu simu lazima ujue hivi sasa kule kwake ni saa ngapi ili uweze kufanya naye miamala mizuri. Sio hivyo tu, pia lazima ujue, je, leo kaamka yupo kazini au yupo nyumbani, kwa sababu huwezi ukampigia mtu simu masuala ya kibiashara, kibusiness, wakati mtu yupo likizo, unampotezea muda wake. Lazima ujue muda wa kazi. Namna gani utajua hivi sasa ni saa ngapi nchi fulani? Kwa mfano, mimi niko Egypt, nataka nijue Tanzania ni saa ngapi sasa. Andika jina la nchi unayokusudia Tanzania, alafu andika neno time, Tanzania time. Kibonyeza enter, ataniambia sasa hivi kwa Tanzania ni saa 7 na dakika 56, na ukija hapa chini kwangu ni saa 6 na dakika 56. Ina maana tumetofautiana saa moja. Tanzania iko mbele kwangu mimi. Nchi yoyote unaitaka andika hapa. Maana yake mimi nataka nijue Nigeria sasa hivi ni saa ngapi, andika Nigeria. Nikibonyeza enter ataniambia sasa hivi kwa Nigeria ni saa 5 na dakika hizo, maana yake ni saa moja tumempita, yuko nyuma. Nchi yote haijalishi, maana yake mwingine anataka aende Marekani, andika kama unavyohitaji. Nini chingine? Nimeamka asubuhi nataka nijue hali ya hewa ipoje. Nimepiga mkoti wangu wa baridi, kumbe nje jua kali, watu wananishangaa. Vipi huyu mtu? Kwa nini niende hivyo? Hebu twende kisomi. Andika hapa kitu kinaitwa weather. Ukiandika weather atakuletea hali ya hewa hivi sasa ni ngapi. Nyuzi joto ananiambia ni 28 hapa nilipo. Kwa maana yake ni muda, hali ya kawaida, hali ya joto ni ya kawaida ukilinganisha na nchi yetu si ambayo tunaishi. Kwa hiyo sio muda wa kuvaa makoti, ni muda wa kuvaa nguo ya kawaida, pasina haja ya kuvaa miguu kibao kwa sababu nitatoka majasho mengi. Nitavaa nguo ambayo inasimama na nyuzi joto 28, pasina haja ya kuvaa mikoti. Mwisho wa siku watu wananishangaa, wanaona mbona kipindi cha joto umevaa nguo hizo, kumbe ulikurupuka jana kulikuwa kuna mvua, kwa jua na leo unaendelea. Kwa kama kuna mvua atakwambia it's raining now, maana uko nje it is raining, yani mvua unanyesha, vitu kama hivyo. Okay, tulisema pia katika kitu cha msingi ni kwamba lazima ujue nchi ambayo unaipigia simu sasa hivi kule kwao ni siku ya kazi au sio ya kazi. Yani lazima ujue siku za kazi au sikukuu za nchi fulani. Nataka nijue sikukuu za nchi fulani, andika Tanzania holiday. Kwa mfano, mimi nitaandika Tanzania holiday ili ujue leo Ni siku ya kazi au sio ya kazi. Nikibonyeza enter ataniambia, atanionyeshea siku zote za sikukuu zinazohusu Tanzania. Mimi nitakuja katika mwezi Juni, sasa hivi tupo kwenye mwezi Mei. Anaambia kwa Tanzania sikukuu imeishia Mei 3. Hamna tena sikukuu nyingine ambayo ilikuwa ni Eid al-Fitr. Ndio siku ya mwisho. Kwa sasa hivi tupo tarehe 21, hakuna sikukuu, ni muda wa kazi tu. Sikukuu takuja nikutana nayo tena Tanzania itakapofika Juma, siku ya Alhamisi ya tarehe 7, ambapo itakuwa ni siku ya Sabasaba Day au siku ya Sabasaba. Maana siwezi ningesema siku ya maji water. Hatupo kwenye mambo ya kilugha, maana mwingine anaanza kunitafuta, kwa nini nikasema maji water, kwa nini nikasema sio Sabasaba Day, sio siku ya Sabasaba Day wakati ni Sabasaba Day. Hiyo utajua mwenyewe. Tuendelee. Sisi tupo kwenye mambo ya IT, Computer Information Technology. Nini kingine? Nataka nipige mahesabu 1 jumlisha 2 3. 1 jumlisha 2 ngapi? Sijui. Nataka nipige mahesabu 1 jumlisha 2 ngapi? Andika 1 jumlisha 2. Bonyeza enter. Atakuletea calculator. Google yenyewe pia ina calculator. Hakuna haja ya kukulika wewe kwenda kufungua calculator ya mobile nini wakati internet unayo. Andika. Kwa sasa hivi nikija hapa nikaandika 20 au 40 jumlisha au fanya mara mbili. Ndio hesabu ya haraka ambayo tunaikumbuka, atakwambia moja kwa moja ni 80. Hauna haja ya kukulika unaenda wapi unaenda wapi. Okay, mimi sijui sentimita sawa na mita ngapi. Andika sentimita 1 au mita 1 tu, andike sentimita. Atakuletea mahesabu akwambie mita 1 ni sawa na sentimita 100. Mahesabu hayo yote yapige kiwepesi kuanzia sasa. Kashafungulia sehemu ya kupiga mahesabu kama unavyohitaji. Ukifungua utakuta vipimio vyote vya urefu viko hapo. Hizi tunaita quick answers. Unaweza kutumia quick answers kwa katika kitu chochote kile. Nataka nijue sasa hivi hapa kuna hoteli gani ya karibu yangu, andika nearby hotels. Nikiandika nearby hotels hapa katika kompyuta, kutokana na nchi ambayo unaitumia au lugha ambayo unataka kuitumia. Nikiandika nearby hotel here, ukiandika nearby hotel nitaambiwa hapa hoteli gani ambayo ipo karibu na mimi maeneo haya niliyopo. Kuna hoteli hizi hapa. Kwa hizo zote ni hoteli ambazo zipo maeneo haya ambayo mimi ninaishi, yani zipo karibu na mazingira yangu. Hivyo hivyo nataka hospitali sijui nini, andika tu hapa hospital. Badala ya hotel andika hospital. Sababu unaweza kama unataka kwenda hospitali hujui unaanzia wapi unamalizia wapi. Atakwambia hoteli kwa sasa hivi iko wapi ya karibu. Toka huko. Nataka niruke na ndege, sijui shilingi ngapi sasa hivi ndege nitapanda kwa shilingi ngapi. Ingia andika Tanzania. Kwa mfano mimi nitaandika Tanzania au naandika Egypt to Tanzania. Nitaandika Egypt kwa sababu mimi niko Misri, alafu nitaandika Tanzania. Automatically ataniletea misafara inahusiana na kutoka Egypt kwenda Tanzania. Hii ni mambo ya flights, mambo ya ndege, na anaambia kwa sasa hivi tiketi ni shilingi paundi 9,956, yaani milioni 1 na kidogo. Hii ndiyo jinsi tunavyo search kijanja. Tuendelee. Twende sasa kwenye mambo ya search ya kawaida. Okay. Nimepewa tafiti, nimeambiwa tafiti hii au ninamtafuta mtu lakini huyo mtu anataka nimpate Facebook, yani awe anatokea Facebook peke yake, au kama ni somo basi kwenye page ya Facebook. Nitaandika hapa jina la iko kitu, alafu nitamwambia iko kitu kipatikane Facebook. Kivipi? Njoo hapa tuandike kwa mfano, mimi nataka ni search somo la kompyuta lakini iwe ni Facebook. Labda nataka niulize watu ambao wanauza kompyuta. Ili niambie majibu aniletee kutoka Facebook, nitaandika neno at. Manake baada ya at utaweka sehemu ambayo unahitaji. Kwa mimi nitaandika kwa mfano Facebook. Kiandika okay. Ataniletea masuala ya kompyuta lakini peke yake yanahusu ambayo yametumwa kwenye mtandao wa Facebook. Kija hapa kwa tutakuta ni Facebook, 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 Facebook mpaka mwisho. Kwa hizo zote ni group na mapage ya Facebook. Kwa nikiandika Instagram, sitaenda Instagram. Nikiandika YouTube sitakuwa ni masuala ya YouTube peke yake. Nini kingine? Nataka ni search kitu maalum, asinitokee, asitoe nje iko kitu. Yaani kwa mfano, nataka aniletee search inahusiana na masomo ya kompyuta peke yake. Kwa nitaandika hapa kwa mfano jifunze kompyuta. Search yangu hiyo inahusiana na hiyo tu, isitoke nje hapo. Nitaandika alama ya kunukuu, alafu nitaandika neno nalikusudia jifunze kompyuta. Ataniletea peke yake search ambazo zinahusiana na neno jifunze kompyuta. Utakuta hapa kuna jifunze kompyuta, jifunze kompyuta, jifunze kompyuta, jifunze kompyuta. Huko kote ni masuala ni mada ambazo zinahusiana na kujifunza kompyuta. Utakuta hapa kuna Muharram Ali, lakini ukishuka chini utakuta kuna jifunze kompyuta kutokea zero.
Iko LinkedIn ambapo ukiingia utakutana na NK Computer Training, tupo pia kule. Nikifungua hapo utakuta umefika moja kwa moja kwenye channel yetu ya kujifunza kompyuta. Haujui kompyuta kutokea zero, haujui jinsi gani unaitumia Windows, ingia somo ile hapo, jifunze basic. Mbele utakuta pia namna gani unapata masomo ya ziada. Pia tunakukaribisha kama unahitaji kujifunza zaidi masomo ya kompyuta, hapo chini tumeweka linki, ingia, jisajili, utawasiliana na sisi, utaanza masomo moja kwa moja. Nini chingine? Tukiachana na hicho, ambapo tumeweka kitu maalum. Kitu cha msingi sasa hivi itakusaidia kwa watu wa kusoma, maana yake watu ambao wanapenda kusoma, wanafunzi pia, hivyo vitu vitakusaidia. Pia tunakuongezea kitu kingine ambacho kitakusaidia katika upande wa kusoma. Nini kitakusaidia? Kuna kitu kinaitwa file type. Ndio nini? Yaani kwa mfano mimi nimeambiwa nifanye tafiti. Kwa maana yake nahitaji nitafute masomo fulani yanayohusiana na tafiti yangu, lakini siwezi nika search kwenye mitandao, inanipa muda mgumu. Nataka nipate PDF kwa mfano, nisomee nyumbani, ni download nisomee nyumbani, au nataka mafaili ya aina fulani. Hapo utatumia kitu kinaitwa file type. Ndio nini? Yaani kwa mfano mimi nataka nisome kuhusu Tanzania, lakini iliwe ni file PDF nalisoma kwenye simu yangu. Nitaandika hapa file type, alafu nitaweka utaweka hizo alama za hapo zinaitwa koloni au nukta mbili, au we utajua mwenyewe, yani nukta ipo juu ya mwenzie. Hii ni file type. Weka space, na unaweza usiweke space, yote ni sawa. Usiweke space ile isije kukuhangaisha, kwa sababu kuna wengine wanatoa space inawahangaisha. Mimi hapa tangiweka space inahangaisha. Kwa hiyo usiweke space ile kukuhangaisha, alafu andika aina ambayo unahitaji. Mimi nataja kwa mfano file ije PDF. Linahusu nini? Piga space, andika mada yenyewe nini. Nataka mada iongelee Tanzania. Yaani nijue Tanzania kiundani, lakini iliwe ni file PDF, isije faili tu nafungua website anizungusha huku anipeleka huku analetea matangazo, mimi sihitaji. Bonyeza enter, kazi yako imetimia. Sasa hivi nikifungua faili yote hapa, labda Serengeti National Park, utakuta inafunga kwenye browser katika masuala PDF. Angalia hapa, anaambia ni download, maana yake hii ni PDF moja kwa moja imejifunga. Acha nifungue hii ya pili, pap, automatically itanifungulia nini faili la PDF ili niweze kusoma au kudownload kama nitahitaji. Hii la mwanzo ilifunga katika upande wa kudownload moja kwa moja, ila pili imefunga katika upande wa kusoma, yani inaniruhusu kusoma kupitia hapa hapa na nina uwezo wa kudownload. Kudownload PDF ni rahisi. Wamekuwekea hapa sehemu ya kudownload. Ukibonyeza hapa maana yake atakuwekea ile faili kwenye nini? Anakuambia save, maana yake litaingia moja kwa moja kwenye kompyuta yako. Haujui kudownload nini, vitu kama hivyo, hilo ni somo la internet na tushalimaliza. Wanafunzi wetu wamesoma. Wanataka kujifunza zaidi masomo ya kompyuta na masomo ya ofisini, uweze kuicontrol ofisi yako kitaalamu zaidi, ingia hapo chini mwambie nataka masomo ya ofisini, jisajili. Kwa hiyo moja hapa ni file type. Hii inasaidia nini? Kwa wanafunzi wetu ambao wanasoma masomo ya Photoshop, mambo ya designing, kuna kipindi wanapata tabu wanapoenda kwenye kutafuta aina ya picha. Mimi nahitaji picha za PDF, nahitaji picha za PNG kwa mfano, wananiletea JPG, mimi sitaki. Au nataka picha za JPG, wananiletea PNG na picha zingine. Mimi nataka labda PNG peke yake. Nitakuja hapa nitaandika file type PNG, kisha nitaandika ninachokihitaji, labda kwa mfano Tanzania flag. Hapa ataniletea picha za bendera ya Tanzania, lakini zote zitakuwa ni PNG. Ndio nini? Yaani hazina background, hazina background. Yaani kwa mfano nikibonyeza hapa, nikija katika upande wa save, utakuta imeandikwa PNG. Maana yake hii ni picha ambayo haina background. Hili ndio somo letu. Okay, chingine ni nini? Achana na hicho. Hapo tumeweka namna gani unaweza kupata aina fulani ya file. Kuna kitu kingine. Nataka nitafute faili fulani lakini kutoka kwenye mtandao fulani tu, yani sio nje ya mtandao huo. Kwa mfano, nataka masomo ya kompyuta lakini yatoke YouTube peke yake. Vizuri. Fanya hivi. Andika site, alafu andika site ambayo unaikusudia, ambapo mimi nataka youtube.com. youtube.com. Piga space, andika kitu unachokihitaji. Nahitaji jifunze kompyuta. Maana yake nataka search hii ya jifunze kompyuta ije, lakini matokeo yawe kwenye mtandao wa YouTube peke yake, sitaki mitandao mingine kwa sababu nataka nitazame video. Bonyeza enter. Itakuja search inahusiana na masuala ya masomo ya kompyuta lakini YouTube peke yake. Bonyeza all ili uone matokeo yote. Utakuta yote ni video ziko YouTube, hautokuta mitandao mingine kwa sababu wewe umeambia kompyuta, umeambia Google nataka ni search jifunze kompyuta lakini kwenye mtandao wa YouTube. Na hivyo hivyo nikitoa hapa nikaandika instagram.com itakuja Instagram peke yake, maana yake haitokuja tukio lingine. Nini kingine cha msingi? Kuna kitu kinaitwa intitle. Intitle ndo nini? Nataka ni search kitu fulani, nataka ni search kitu fulani kwenye mtandao fulani, lakini huo mtandao aniletee kitu kinachohusu jambo fulani tu. Ndio nini? Kwa mfano, nataka ni search kwenye Google mada inayohusiana na umaskini. Nitaandika in title, yani makala zote ambazo zinahusiana na umaskini. Nitaandika in title, nitaweka koloni kama kawaida, nitaandika umaskini. Nikibonyeza enter, wataniletea makala ambazo zinahusiana na umaskini tu. Unaona, umaskini sijui nini, umaskini sijui umefanyaje, umaskini, siku ya umaskini duniani, umaskini habari sijui kitu gani, umaskini. Kwa sababu gani? Kwa nini hajaniletea mambo mengine? Kwa sababu nimemwambia anifungie. Nimemwambia bwana, in title nataka iwe umaskini, yani mada kuu iwe ni umaskini. Itakusaidia hiyo katika upande wa research, kufunga mada fulani ndio ambayo ikuletee matokeo, kinyume na hivyo staki. Okay, nini chingine? Kuna kitu kinaitwa minor na kuna kitu kinaitwa alama ya plus kwenye search unaweza kutumia. Ndio nini? Kwa mfano, nataka nitafute kitu kwenye nyanja fulani, nyanja kubwa, lakini nataka nitoe katika ile nyanja niletee kitu kimoja tu, yani kitu cha aina moja au kitu cha aina fulani. Ndio nini? Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa mobile. Mobile maana yake si simu, na simu zipo aina nyingi. Kuna Samsung, kuna iPhone, kuna sijui Infinix, kuna Realme, kuna simu kibao. Nataka nimwambie bwana, mimi nataka uniletee matokeo ya mobile lakini sitaki simu fulani au nataka simu fulani. Kwa mfano, mimi nitamwambia bwana, nataka uniletee matokeo ya mobile lakini iwe ni Infinix peke yake. Nataka matokeo ya mobile lakini simu yenyewe inahitaji mimi ni Infinix peke yake. Nitabonyeza mobile kisha plus Infinix. Ataniletea peke yake simu zinazohusiana Infinix peke yake. Ni simu, matokeo ya simu lakini ni simu yenyewe ni Infinix peke yake. Kinyume chake ni kwamba nikiweka toa, maana yake anamaanisha hivi, niletee simu lakini Infinix siwemo. Kwa nikibonyeza sasa hivi enter, atanitolea, ataniletea simu kibao lakini Infinix hautoona. Yaani hata kama nitakuja hapa nitachagua picha kwa mfano, nitaambia bwana nionyeshe picha hapa. Utasikuta kuna picha kibao za simu zimekuja hapa, lakini hautokuta Infinix, utakuta kuna Oppo, kuna iPhone, kuna sijui Samsung, kuna sijui nini, no Infinix. Kwa nini? Kwa sababu nimeambia usiniletee matokeo yanayohusiana na simu ya Infinix. Itakusaidia katika mambo mbalimbali. Una search mada fulani, lakini mada fulani sitaki uiongelee, labda hiyo mada tayari ushaiongelea, ushaipatia majibu, kwa sababu Google ni mzee wa majibu. Ukimpa tu yeye anaongea, ajui hii inakufaa, hii haikufai. Sasa nataka kumwambia bwana niletee hiki peke yake. Tumemaliza, bado somo refu najua hili, usione simple. Ndio maana ikaitwa ni skill ya googling, googling skill, how to Google, namna gani unaweza ukapata search kutoka Google. Okay, mimi nataka ni search kitu fulani lakini nina wasiwasi, je, ninahitaji simu gani katika search yangu? Kwa mfano nimeandika mobile, nimeweka plus Infinix, lakini nina wasiwasi, je, unadhani ni Infinix au niliambiwa na kitu kingine? Nitamwambia bwana or labda Samsung. Ina maana gani? Ina maana hivi, aniletee matokeo lakini hayo matokeo yachukue simu mbili, yachukue simu ya Infinix au Samsung. Utakuta hapa amekuwekea hapa kuna Infinix na Samsung, hata picha zimeingia, kuna Infinix na Samsung, vitu hivyo vimekuja viwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kana kwamba mimi sina uhakika nataka simu ya Infinix au nataka simu ya Samsung. Kwa maana nataka niangalie hata kulinganisha. Ndio maana hata majibu alivyoleta kana kwamba anaunganisha kati ya Infinix na Samsung. Hii ni alama ya or, tumetumia alama ya or kumaanisha kuwa au. Kwa maana kwenye search pia ya Google unaweza kusema au, yani niletee jibu hili au jibu hili, niletee Facebook au Instagram. Lakini nitaandika hapa Facebook au Google au YouTube. Wewe andika unachokihitaji na majibu yatakuja hivyo hivyo. Nini kingine? Hivyo unajua kama Google inatosha kusawazisha neno ambalo umelikosea. Ndio nini? Kwa mfano mimi nimeandika katika kitabu changu, labda katika sehemu naandika, nimeandika neno operating system, lakini nina wasiwasi ni operating au ni operating. Bonyeza enter, automatically yenyewe itakwambia bwana sawa sawa yake ni operating. Nadhani kila mtu anafanya, maana hilo ndio jibu la kujua hilo neno. Na pia ukitaka kujua sauti ya neno inasomwaje, andika hilo neno, itakuja hapa. Ukibonyeza alama speaker,
Operate.
automatically itakusomea operate. Tumalize kitu kimoja chingine cha mwisho kabisa. Tunaongelea nini? Kuna kitu kinaitwa related sites. Ndio nini? Mitandao inayofanana. Yaani kwa mfano kwa mtandao wa YouTube, nataka nijue hivi duniani kuna mtandao mfano wa YouTube. Andika neno hili hapa, related. Related. Andika alama ya koloni kama kawaida, weka koloni, andika YouTube.
Yaani nataka mtandao ambao inafanana na YouTube. Atakwambia kuna mtandao, mfano jamaa akaandika hapa, kuna video, kuna mitandao 12 ya video bora, hata bora kuliko YouTube. Kwa hapa atakuletea mitandao ambayo inafanana na YouTube katika upande wa kushare videos. Unafanya kazi ofisini au unataka kuajiriwa? Njoo tukupe full package ya masomo yanayohusiana na ofisi. Utajifunza Word, PowerPoint, Publisher, Excel, Access, Outlook, Internet pamoja na IT. Yaani utajifundisha uandishi, utasoma masomo ya kutengeneza vitambulisho, business card, kadi za harusi, certificate kwa gani. Utasoma masuala ya uhasibu na kutengeneza database, pia jinsi ya kutuma email kwa makampuni mbalimbali. Pia utajifunza upande wa internet. Unapoona kufuli hapa katika search ina maana gani? Kuna HTTP na kuna HTTPS. Masuala ya kusearch zaidi, kuna kitu kinaitwa domain na vitu mbalimbali. Ndio nini? Pia utajifunza IT, yaani ulimwengu wa kompyuta. Inafanyaje kazi kompyuta? Inaongea lugha gani? Vipi tunaelewana? Hapo chini kuna linki, jaza jina lako, chagua kozi unaitaka, mwambie nataka masomo ofisini au ICDL. NK for Computer Training, be more than a professional.